لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ma ba'd. Wapendwa watizamaji mnaotizama Al-Haajar TV, Mtume sallallahu alayhi wasallam sema hakuna amali zilizo bora kuliko mtu kufanya amali katika masiku haya 10 za Dhulhijja. Yatakikana sote tukumbushane ili tuweze kukusanya ajira adhimu katika masiku haya. Wewe ufanye yale unayoweza, kusoma Qur'ani, kukithirisha, kuleta istighfar, kumsalia Mtume salawatullahi alayhi wasallama, kufunga katika masiku haya 10, ukiwa tisa, masiku 9 kwa sababu siku ya 10 ni yaumun nahar, na kufanya udhiya, na kwa wale ambao Mungu amewapa uwezo pia kwenda kutekeleza amali ya hija na umra. Lakini nataka ujue kwamba wewe unaweza ukapata thawabu za watu wote watakaofanya amali hizi ikiwa utakumbusha watu. Kwa hivyo haya masiku yasipite kama yale masiku mengine ya kawaida. Haya masiku yasipite kama masiku mengine ya kawaida. Tufanye juhudi ionekane athari ya kwamba sisi masiku haya tumeyatukuza kama vile alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala masiku haya yatukuze, kwa sababu ni katika ashhurul hurum. Mbali na hivyo kwamba hizi siku 10 ni katika siku za watu kutekeleza amali ya hija, yataka tufanye juhudi kufanya khairi na taqarrubi ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amali zote ambazo utaweza kufanya za khairi katika masiku haya ufanye, na moja katika amali ni kukumbushana kwamba haya masiku tusiyapoteze. Yani mkusanyiko yetu yote tunakusanyikana tuwe tunakumbushana mambo haya. Sasa wale watakaofanya amali katika masiku haya, kwa sababu wewe umewafikishia mfano clip hii ya kuwakumbusha kwamba masiku matukufu haya tufanye amali za khairi, pia wewe una ajr. Yani wale wenye kufanya wana ajr, na wewe uliowakumbusha, adalu ala alkhairi kafaili. Lakini tusiwe na lugha za kukejeli watu, kuona kwamba watu wote hawana maana. La, watu kila mmoja ana bidii yake katika kufanya khairi, na kila mmoja ana mbinu anazofanyia khairi. Kwa hivyo tusije tukakosea katika kuwakumbusha watu tukatumia lugha za istila kama kujionyesha sisi ndio bora kushinda watu wengine, ndio si watu ambao kujifanya. La, si hivyo. Muislamu atakawe na tawadhu, na kisha lile unalokejelia nalo watu, wewe pia usiwe nayo sifa ile. Sio wewe unawakataza watu mambo kisha wewe unayafanya hayo hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na atuafikie katika kufanya amali za khairi na kukumbushana amali za khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.